To my channel. And also press this bell icon.
Hello my beautiful people. Safari imekuwa ndefu sana, lakini sasa tumefika. Hapo Dara muganga yuko hapa, leo ataokoka kabisa sana. Wewe usiende mbali, kuwa hapa karibu nikueleze. Abdallah mganga, mganga mkubwa ambaye amesinya. Finally, that day that we have been waiting for is here. Mganga Abdallah sasa zimemfika koo hivi, amefikwa kwa koo. You know, yesterday Mganga Abdallah was spotted, alikuwa ameonekana, he was in the area, lakini sasa akawa amepotea. And I told you, si eti Mganga Abdallah alipotea tu hivyo. Mganga Abdallah was there watching Senior Dave and the team. Kama vile wanaendelea kuharibia yeye CV. Timu Senior Dave wanaharibia mganga CV kwa huyo mteja wake wa pikipiki ambaye alikuwa amekuja hapo. Mganga was somewhere just watching. He was just there. Anaangalia tu. Lakini kile ambacho kilikuwa kinamkera, kile ambacho kilikuwa kinamfanya anakosa nguvu, ni venye aliona kishindo kikikanyaga kuja kwa nyumba yake. Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Kuingia kwa mlango, kumbe amewawekea uchawi na chupa hapo kwa mlango. By the way, kama si vile wameingia na kishindo ya nguvu za Mungu, wakiwa wanakanyaga wakimtaja Mungu, hawangepita ile chupa. Ingekuwa ni kawaida tu kama vile Senior Dave huwa anaenda huko ita Senior Dave na ofisa. It was going to be very difficult for them. Manake the moment walikuwa waingie kwa gate, wafike kwa ile chupa, waipite, sarakazi. Hapo ndio ungeona kila mtu akianguka chini pu pu pu, na hiyo mambo imeisha. Na mganga was going to be very happy. Angefurahikia. And that is why I'm telling you, mganga was just there, right behind some corner, watching. Akiangalia tu. Alikuwa anaongojea uganga wake ufanye kazi ili aweze kutokelezea wakati majamaa wasaanguka chini. Hakujua this time round mambo imegeuka, mambo imechemuka, ikageuka. Badala alikuwa anafikiria anawawai, kumbe yeye ndiye amewaiwa. Na chupa za waganga zimeshindwa, chupa ikapigwa teke. Sasa na hiyo ndio mtego ambaye alikuwa ametega hapo. Amesema hapa sasa hakuna kupita. Alikuwa amejiamini, maana ametega uganga wake tu venye anajiaminia. Lakini wapi, zile nguvu zenye zilikuwa zinakanyaga, ile kishindo yenye ilikuwa inaingia, ni kama ya ile ya Biblia, ile kishindo ya Wasami ile walikanyaga mpaka majeshi wengine huko wakasikia ni kama kai kuna majeshi makubwa yanakuja na ni watu tatu tu, lakini kwa sababu wanakanyaga with the powers of the Most High, unasikia ni kama majeshi yanayokuja kwisha sisi. Kila mtu akainuka akapotea. The same way vile mganga na yeye alisikia kishindo akainuka akakula kona. Sasa amejificha, amejificha, amesikia akiharibiwa CV, amesikia yule kijana wa pikipiki akihubiriwa, ameambiwa hapa ulipokuja kuchukua eti ni nguvu sijui nini, hakuna kitu kama hiyo. Kwisha. Mganga akaona hapana, hapa sasa kumeharibika, Wacha sasa nijaribu mimi mwenyewe na ile nguvu yangu yenye niko nayo. Wacha ajitoe. Wacha ajitoe hapo. Na bibi yake yule bibi ya OCS. Hapa kuna kisungumkuti. It is not easy, my good people. Mtu kama yule eti umemkalisha chini hivi, umemkalisha kabisa, amekaa chini na anakusikiliza, it's not easy. That is why mimi nilikuwa nawaambia each and every time, let's pray for this mission, because I knew this mission is more spiritual than it is in a physical world. Hata Senior Dave wangeenda na mabunduki na nini, hawangeweza kumanage to bring down that Mganga Abdallah, hawangeweza. Lakini kwa sababu walienda wakiwa wametanguliza jina la Yesu mbele, wakiwa wanajiamini God is with us. Na kama mashabiki mahali popote pale ulikuwa ukaweza kuweka maombi, hayo maombi ndio yameingia yakaungana yakamfunja funja yule mganga, akafunjwa funjwa mpaka nguvu zake zikawa zimeisha. Nguvu zimeisha, zimepungua, bado sasa aombewe, ndio sasa make a decision either. Manake hapa sasa kuna mambo mbili tu, just two. It's either Mganga Abdallah, ule wito, ile injili, ile maombi ambayo pastor atakayomuombea akubali muingie. Na nilikuwa nimewafundisha some days back, when somebody umeingiwa na roho ya kisetani, inaingia ndani yako, ikiingia ndani ya roho yako inatoa ule uwepo wa Mungu, unabaki tu sasa wewe uko hapo, setani ndiye anakutawala ndani. So kama atakubali hiyo maombi na hiyo mafungo atasomewa na kila kitu kimuingie ndani, kikimuingia kinatoa zile nguvu za setani, anabaki kuwa mtu msafi, mtu mzuri. Lakini kama atakataa lile neno la Mungu lisimuingie, setani atabaki ndani, ameuanda huko hivi, ako kwa vita. Na hapo sasa chenye atapakia is only to be burned to death, ni kuwekwa moto mpaka ave. Setani ikufe hapo ndani ama itoke itoroke mbio sana. Lakini kama atakubali asikilize hilo neno limuingie, hata nyinyi mtashangaa. He will be the best bishop in town. The newest bishop in town atakuwa ni huyu mzee mganga jinsi. Hata watu wataangalia hivi wanashangaa, hata sometimes watamtoroka waseme hapana, ni yeye. Kama vile nimekuambia juzi hiyo story, yule mtu mwenye alikuwa punda ikamuongereza, alikuwa anaitwa Balaam. Sio sorry, vile nilikuwa nimekuambia nilisahau. Balaam alizungumziwa na punda. Punda ilipomzungumzia akaona uwepo wa Mungu na yeye akageuka akawa mtu mzuri. Alipokuwa sasa anakimbia mpaka kwa watu wa Mungu kuwaambia, anawahubiria, badala watu wasikilize chenye anawahubiria, watu wanatoroka. Maana walikuwa wanamjua huyu ni muuaji. The same way huyu mzee, the moment ataokoka awe bishop, hata akienda kuhubiri watu watatoroka mara ya kwanza mpaka wamzoee, kumbe huyu jamaa ameokoka, ndio sasa wamkaribie. And I'm telling you, he will be the best bishop in town. My good people, mubarikiwe. Mi naenda kanisani. Endelea kusubscribe, endelea kulike hii video. I'm coming back. Tuonane. Mungu akubariki. Let's meet on the next video. Bye bye and have a happy Sabbath day. Be blessed.